Fahamisha asema bwana miaka mingi sana alianza masuala ya wanahabari akiwa na miaka 19. Katika mkumbo kumbo mimi nilikuwa katika bracket, nafikiri tulikuwa rika moja tu. Tulikuwa watu ambao rika moja. Sasa fanya matangazo ya kizungu sana. Anasema bana, my radio journey kicked off in 2002. Ya, miaka hiyo hiyo tu sasa ndio anasema bana, God opened a door for me to serve in a Christian station in my hometown of Eldoret, the city of champions. Starting off as a 19-year-old in ministry was no mean feat. Yaani katika kuanza kule miaka hiyo na mwaka huo anza safari yake akiwa ni miaka 19. Mwaka ambao vile vile mimi nilianza safari yangu ya wanahabari. Ya. Sasa unaweza hesabu tumeanza mwaka mmoja na Jackton mwaka huo wa 2002. So my greatest encouragement was men and women of God who believe in what he deposited in me to be an encouragement to the body of Christ. By the God grace, the journey in ministry is still on. Yeah, safari katika huduma bado inaendelea. Hapo hivi Jackton anabaki anazungumza. Ilibidi niweze kumjibu, hey my brother Jackton, them days when we could burn then that night oil until morning for Swahili and English broadcast 7 p.m. to 8 a.m. morning. The good old days of mini discs and tapes. God is great. Aluta continua. Ananijibu kwa kusema kwamba kaka Mswahili, you are a great blessing to the body of Christ. Mimi namjibu pale kwa sababu ni kwenye Facebook ya kwake. Amen. Let's see what the future holder in our generation. Wacha tuone vile Mungu amepanga. Let's see. Let's see. Let's see what the future holder in our generation. Yeah. Napendezwa sana na marafiki ambao tumetembea nao muda mrefu. Angali ni mwanahabari anafanya kazi katika shirika lile la redio ya kanisa ya Hope. Anazidi kupeperusha bendera pale. Mimi ndo huyu nazidi kupambana na shughuli ambazo Mungu ameniita kufanya. Ndio anasema bana, wewe ni baraka katika mwili wa Kristo. Kuna watu umuhimu wako ambao mmekaa nao kwa muda mrefu sana, watagundua umuhimu wako. Hata mnaweza kosa kuwa mnakuwa na mazungumzo na wao moja kwa moja, ama unaenda kuwatembelea kwenye ofisi zao, na wao pia wako busy. People are busy with their calling. Wanakimbizana na mambo yao hapa nje. Lakini kuna kitu moja ambapo nimefahamu kwamba ukiwa tu mzuri, sasa unaona kama Jackton rafiki yangu wa miaka zaidi ya 20. Hata wakati mwingine mimi huwa simtaji. Tulianza safari hii ya wanahabari pamoja. Huwa simtaji sana. Lakini anasema bwana, you are a great blessing to the body of Christ. Kuna watu ambao watagundua umuhimu wako zaidi ya watu ambao wanaweza kawa wako karibu na wewe. There are people who can see you are good. Wanaona tu uzuri wako hata wakati ambapo wengine hawawezi wakaona uzuri wako. Na such kind of people wanakuja kwenye season fulani ya maisha and they just move out of your life and the life continues. Yeah. Sasa mimi namueleza bwana, let us see what God has sold for the future in our generation. Yeah. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa generation yetu. Yeah. Acha tuone Mungu amepanga nini. Aluta continua. Yeah. Wale ambao wanaelewa maana ya aluta continua, ndio maana aluta continua. Sasa hii inanifanya vile vile niangazie vile vile asubuhi ya namna hii Anthony Ndiema. Yeah. Sasa Anthony Ndiema kwenye ukurasa wake vile vile anasema kwamba last year at time like this, ana reflect mwaka jana wakati kama huu, wakati ambapo mwaka jana wakati kama huu. Yeah. Yeah, mwaka jana wakati kama huu. Na wakati nakumbuka huyo Anthony Ndiema nilikuwa napenda sana kumtembelea, Wasili aliniunganisha naye. Japo tunashiriki na yeye katika kanisa moja la Sitam, lakini si kuweza kuwa na ule ukaribu naye sana. Wasili aliniunganisha naye. Sasa last year at a time like this, Anthony Ndiema anasema kwenye ile post yake kwenye Facebook kwamba I left the Standard Group story for another day. Nilitoka kwenye shirika la Standard Group. Hiyo ni story ya siku nyingine. Yeah? By then I was in charge of the 4 radio stations, stepping in for Tom Japan, who had left earlier. Many of the radio stations, radio listeners have never stopped asking, where did you go? It always believed that when you leave one station, you move to another station.
I get a job interview for a senior communication position in the most prestigious international government organization in the world. I went through the vigorous interviews to the very last stage. I eventually have a one-on-one with the top most person in that specific agency. The referees are even asked to do their recommendation, and my hopes are very high. It's a job I really desire to get. A few weeks later, the kind HR lady called me and break the news. She tells me I did very well, but unfortunately did not get the job. My heart is shattered into pieces. I had so much hope. My kids feel the pain even more as they used to pray for me every single day to get the job. I dust myself and asked God, what next? I got back to applying for more jobs, but nothing breaks forth. I eventually go back to building my side hustle, Inspired Edge, a media and communication outfit. Then opportunities start to open up, from consultancies to trainings, to production, to studios, to studio builds. Between August 2024 to date, I have tried many things. I have cried, I have laughed, I have been broke. Really, I have been broke. Yeah, I have been broke. I have had no money. I have served. I have no gas to serve. What a season. Today, I can confidently say that our provision is not from our jobs or businesses. It is only from God. I will be tomorrow, but what I know for sure is that I will be in His will, and that's enough. Blessings. This is Anthony Ndiema. Mimi namjibu kwa ule ukurasa wake kwamba amen bro, this is the same story when I said in 2020 when I was laid off at RMS, our provision is our God, not payslips. The God, the future is calling. Blessings. Sometimes you can see, unaona kwamba payslip ya Muhindi, payslip ya ule mzungu amekuandika, payslip ya kampuni, payslip ukiwa na pesa, wewe unaona kwamba sasa umefika. Kuna kipindi ambacho unajipata huko kwenye bottom, kule chini kabisa, chini. Hakuna mtu ambaye anatamani kuwa chini. Hakuna mtu ambaye anatamani kuwa chini. Lakini kuna watu ambao wanaweza kuona watu wakiwa chini, wanasema maisha imempiga kabisa. No, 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 no. Mungu ana sababu mbona anachukua watu kutoka juu anaweka chini na ana. Hata wakati mwingine mimi nimejifunza kuelewa watu wakati ambapo niko chini. Nimejifunza kuelewa watu wakati ambapo niko chini. Nimejifunza. Kuna vipindi ambavyo nimejifunza kuelewa watu wakati ambapo niko chini. Na ndio maana mimi huwa siwezi nikamdharau mtu. Kitu ambacho ninaweza kukitupa kwa takataka siwezi kupatia mtu akachukua akakula alafu namwangalia nikifurahi. Ya, vitu vya kutupa kwa takataka unatupa kwa takataka. Vitu vya kupatia watu, patia mtu kama unataka kumpatia kitu kizuri. Kama sio kitu kizuri, unajua ni kibaya, don't give someone. Because kuna nguo ukipatia zitupe, zichome. Kuna mtu akupatia anakuwa anajiuliza what is now, hii ni kitu gani? Kwa sababu una mpackage aje? They are and I'm one of them. But siwezi nikakuonyesha kwamba ati oh, hapana. Anajifanya tu kama unajua, wakati mwingine unajifanya mjinga ndio usome dunia. Mjini shule. He changes times and season. I remember one day I was preaching somewhere and I was talking about Daniel 2:21. He changes times and seasons. He deposes kings and raises up others. He gives wisdom to the wise and knowledge to the discerning. This is a God a God that changes seasons. Mungu ambaye huwa anabadilisha majira.
Hata mimi sijui kesho yangu itakaa namna gani. Hata mimi wakati nazungumza hivi sijui kesho yangu itakaa namna gani. Lakini katika ulimwengu wa roho nazidi kuatamia na kumwambia Mungu, nipatie nafasi ili kesho yangu iwe nzuri. Nisimalize vibaya. Nisimalize vibaya. Katika safari hii nisimalize vibaya, kwa sababu nakimbia safari yangu. Sikimbii safari ya baba yangu ama ya mama yangu ama ya mjomba ama ya ndugu yangu ama ya dada yangu ama ya kaka yangu. I am running my own lessons. I race, and I don't learn their lessons because I don't know what the lesson that God has put in them. And everyone runs his race. We call it the double L and the double R. We run our race and we learn our lesson. God, today unaweza kuwa uko vizuri, uko juu. Kesho unaweza kuwa uko chini, na ule ambaye yuko chini akuwe ako juu na utamuendea. Just imagine when you treat someone in that manner and he treats you in the same manner. It is my prayer that I treat people well. When God has elevated me to the level about I am walking in abundance, that I should treat people equally, I should treat people well, I should be there for people. And God looks at the heart. The intent of the heart. Akiangalia roho yako inakaa namna gani, anabaki anasema wewe bado. Akipata roho yako imekaa vizuri, hata wakati ambapo watu wanalia, wakitoka jasho, wakifanya kazi ngumu, wewe una God ametubeba. God ametusaidia sana. He changes times and season. He deposited kings. He deposits kings and raises up others. Mungu anaweza shusha watu. Wewe umekaa kwenye ofisi unaona kwamba umefika, ukarusha mikono ukadharau watu, anaweza kushusha chini. Yeah. Sasa leo hii Mungu amekupatia opportunity ya kuwa mahali. Wacha kukua mtu wa kusema unajifinya. Yeah. Raise watu wengi sana. Mimi husema kwamba ninahitaji kuona watu wengi wanainuliwa. Ili wanapoinuliwa, shetani hata akijaribu kuniattack, kuna jeshi kubwa pale hivi linafanya kazi. Sasa anashindwa ata attack nani? In a community. Where, yani atashindwa ata attack sasa nani? Even in a family setup. Usiseme jeshi nyuma linafanya kazi. Sasa anashindwa attack nani? But this morning you can find people raise up other people. They can see other people and they don't want to raise other people. They don't want to associate with other people. They don't, yani they say, me and my wife and children. Yeah, I'm done. Yeah. Today you can find people, me and my wife, my children, we are in the US, we are in America. They cannot say that wale watu wanaendelea aje, wakati kwa mandizi huko, wako wa Kenya. Mungu awasaidie. Yeah. But when the devil tries to attack you, the Joseph, napenda sana Joseph sana in the Bible. Aliweka familia nzima na akawachagulia Goshen. Watu vibaya. But aliwachagulia maeneo ambayo ni alishe, wakienda kuflourish katika maeneo ya Goshen. Where are those kind of people in our lives today? We can emulate Joseph. Yeah. Esther anasaidia watu wa Israeli. Anakataa kwanza. Mordekai anamwambia usipofanya hivi katika kizazi chako hiki uliitwa kwa sababu ya hili, Mungu atainua mtu mwingine na wewe huwezi pona. Usifikirie watu uko vizuri hapo ndani. Na uko vizuri. I remember preaching about this one. It's a revelation that God gave me about God raises people and deposes kings and raises others. He gives wisdom to the wise and knowledge to the discerning. But sometimes people, they always don't, watu wanangojea wapate sijui mchungaji kutoka America ndio wafundishe, watoke sijui mchungaji sijui ametoka wapi, wameshuka, wanaona kwamba anatembea na magari, sasa huyo ndio watabaki wamemsikiliza wakiandika notes. But sometimes when God gives us revelation, it's give for the season so that you can be good. I love brother Anthony Ndiema, wakati ambapo mtu anashare vitu ambavyo amepitia, vitu ambavyo kwa sababu alikuwa the ladder pale juu, alafu baadaye anajipata ako pale chini. Yeah? Anajipata ako very broke, pesa hiyo pesa hakuna, analia.
Yeah, even men wanaingia, wanaume wanalia bathroom, wanalia kwenye kuogelea, wanalia wakiwa kwenye mvua ikinyesha, wanalia wakiwa peke yao, wanajiuliza maswali because dunia inaangalia mwanaume, inataka mwanaume akuwe ni mtu ambaye ni deliverer. Yeah? Wanaume wanakufa kifo kile cha mamba, machozi yao haitoki ovyo ovyo, wanatokea ndani ya maji. Umeona samaki? Samaki inatoka machozi lakini ndani ya maji. Sasa huwezi jua kama machozi samaki wanalia ama. Anasema kwamba I have tried many things. I have cried. I have laughed. I have been broke. I have had money. I have served. I have had no gas to serve. What a season. Today or businesses. It is only from God. I remember telling one of my I remember telling my wife, let me just be open, that ya payslip. I can, yeah. Go bila payslip naweza ishi. Akili yangu haiko tied up kwa payslip. Hey, tumekwisha, tumekwisha. Ha, tumekwisha aje? You still wewe ungali job. Tena kazi yako ni kazi sasa hivi sasa ndio watu wenye wanafanya hospitali kazi imeshika. Yeah, kazi sasa imeshika. Hakuna vile unaweza guzwa. Watu wengine wanapunguzwa lakini nyinyi ndio mtaongezwa. Na marupurupu na kila kitu juu na risk allowance zinapanda. But mimi I can tell you I can live. Ninaweza ishi. Mimi naweza ishi bila kazi ya kuajiriwa, ya payslip. Sio ati payslip ndio imeshika maisha yangu. Aliangalia akachoka sana. I can tell you God has been faithful. When people are complaining and you grow, unapata unakuwa, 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 unakuwa. Wakati ambapo watu wanalia, wewe unazidi kukua polepole. Ni Mungu anakubeba. Unakuwa kielimu, unarudi darasa kusoma, unakuwa kitaaluma, yani you are growing. The moment you are growing, yeah? Wakati unakuwa, hiyo sio mkono yako, ni Mungu amekusaidia. Ni God amekusaidia. Kwa sababu barricades zinawekwa, unaweza pata barricades zinawekwa leo. Waweke hii. Nakumbuka mimi sipendi kutumia hizo story sana. Hey, umefanya hivi. Sasa umnyime hii sasa. Ukimnyima hii sasa ndiye atafunga virago vizuri sasa. Hey, we are doing very well. Yaani nikaangalia wamama nikasema mimi ndio mnanijua vizuri sana. Mimi naweza ishi jangwa. Yeah. Naweza ishi jangwa. Tena vizuri sana. Yeah. Ninaweza ishi kokote. Because sitegemei mkono wa mwanadamu, nategemea mkono wa Mungu nibebe. This morning as we begin this day, I want you to tegemea mkono wa Bwana ukubebe. Sio mkono wa wanadamu. Wanadamu wanaweza fika mahali wakachoka. Yeah. Imagine kama Mungu ndiye amekuwekelea mikono juu wakati ambapo Musa alikuwa ameinua mikono juu. Wakiinua mikono juu, Waisraeli wanagonga watu kule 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 kwa battlefield. Alikuwa anachoka hivi, wanapepetwa, wanapepetwa. Hadi ufunuo ukakuja. Bwana, najua wakati mwingine huwa anaenda mbali sana. Najua wakati mwingine huwa anaenda mbali sana. Wale wa Amalek, ni Amalek sama namna gani? I wrote in the book of Exodus 17. Moses lifted his arms while holding God's staff to intercede in prayer for the Israelites. Lifting the Amalekites and outcome of the battle depends on his hands being raised. Sasa hawa ni Aaron na Hur, Aaron na Hur, yeah? Let me just be just precise, sitaki kwenda sana. Aaron na Hur walikuwa wakagundua ai, revelation ikawakujia. Huyu akiinua mikono tunashinda, akishukisha mikono tunapigwa. Wakaamua kuweka mikono yake ikae juu, mmoja huku mwingine huku, na ile fimbo ikae juu. Aaron na Hur walipata ile ufunuo. Sasa kuna vitu ambavyo lazima tu uweke mikono yako juu. Yeah? Uweke mikono yako juu. Usaidizi wako hauwezi toka kwa wanadamu. Wanadamu wakikubeba watafika mahali wachoke. I can assure you. Wanadamu watafika mahali wachoke. Lakini kama Mungu atakuinua, Hiyo biashara ambayo uko nayo, ukiweka hapo madawa za kienyeji na unaenda Sumbawanga na kwa wachawi, hautatoboa. Kwa Bwana. The battle is often interpreted as a symbol of spiritual warfare where prayer is crucial weapon in struggles against evil. Mtafute Bwana. Najua wakati mwingine huwa anakuja hapa nataka tu broadcast yangu ikuwe tu very simple and easy, but God ananipeleka kwa direction ya kuweza kusaidia sana, kuweza kuelewa. Yeah. Wakati ambapo unapitia, sio wewe ni wa kwanza kupitia na huwezi kuwa wa mwisho. Kuna watu wamepitia zaidi yako na wameshikilia imani. Leo hii wakiangalia nyuma, wanaangalia utukufu wa Bwana. And this morning I don't know how it started, but one thing I know, God has a message for you this morning. Tuangalia Mungu anasema nini. The divine power. The divine power. Mungu amekupatia nguvu na uwezo. The moment Mungu anajua Mungu amenipatia nguvu na uwezo, umaskini is not my portion. I can seek for assistance for people, but I cannot beg and kneel down for them wanipatie. I cannot. I can seek assistance for people, but when I see the delay, najua iko ni mpango wa Mungu. I just move on. I just move on. Because I know in the will of God, they give me that assistance. I don't houses and begging and unajiumiza, unarudi hapo, unajisumbua. When people say no, know that in the will of God, they were not meant to be a supporting base during that season. So you have to move on. The calling you today in point 2 and 3 to point 4, they are waiting for you to receive you. I don't know, mimi ndio huwa naona peke yangu, but I'm sure the message is home. Leo Mungu anatuweka hapa tufanye vizuri. Tusipofanya vizuri, anatuweka pale chini. Anatuambia Bwana, wewe mimi nimekupatia ukubwa, nimekupatia mamlaka, nimekupatia uwezo. Sasa hivi Mungu anatupatia kampuni kubwa kama hii. Ya? Anataka tuweze kukua baraka kwa mafamilia nyingi sana. Sasa tubaki tuseme bwana, hapana, hatuandiki hao, hapana, hapana. Wengine wanakuja, they are very novice, wanataka kujifunza. Baada wachukue waanze kuwa train. Sasa bwana, mimi siwezi kaa, nataka watu kwa experience. God anashangaa, wewe ulikuwa experience ama mimi ndo nimekushikilia mikono? Yeah. Kwenye biashara Mungu anaweza kutumia watu waweze kuwasaidia kibiashara. Huwezi wasaidia kibiashara, wasema hapana, watakuja kuniibia. Yeah? Watakuja ukajifunza. Yeah? Kwenye mapulpit tofauti kama ni wachungaji. Watu kuwa gumu kwa microphone, kwa pulpit, kwamba wewe bei sasa umefika, hiyo pulpit ni hiyo pulpit si yako, ni ya Mungu. Leo hii anaweza kupandisha, kesho akwambie bana unashuka. Yeah? Yeah? Yeah. Sio kila hata kama ni wewe ndio unaona kwamba ni yako, unaweka picha yako hapo. Mimi husema hata Mungu akinibariki na huduma, mimi siwezi weka picha yangu hapo. Sio huduma yangu, ni yake. Pata mtu ameweka pale picha kwa kona, kwa picha kwa kona, picha ameza, billboard amejaza kwa kanisa. Sasa it is God. It's not you. It's all about Jesus. Yeah. Wacha kujiinua wakati ambapo wa kujiinua yupo. Kanisa sio lako, ni la Mungu, hata kama wewe ndio ulikuwa muasisi wa kuanzisha. Sasa ukishagundua hivyo, hata pulpit sio yako. Mungu amekupatia neema tu ya kuweza kuwa ni vision bearer kwa kiwango fulani, lakini kuna watu ambao wanahitaji kuja kubeba hiyo kazi na kuipeleka mbele. Baada ya wewe, kazi inafaa iendelee kusimama. Vitu ambavyo Mungu anatupatia sio vyetu, kwa sababu tulikuja kabla ya Kristo kurudi, tutaondoka hivyo hivyo. Sasa unapoondoka, unaondoka ukiwa namna gani? Ndio unapata watu wengi kwa makanisa wako na ufarakano na roho ya mabishano na vita, kwa sababu hawaelewi kwamba kile ambacho wanakifanya sio kwamba ni cha wao, cha kwao. Yeah. Ni cha Mungu. Yeah. Na cha Mungu kinasimama. Cha shetani ni utaona mifarakano, vita, magombano, watu wanapigana, wanaweza toana macho kwa sababu they are in the body, not in the spirit. Good morning.